Nilimtaja Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, Mheshimiwa Yahya Masare na Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyoitoa iliyosheheni mambo mengi sana. Na katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumzia uchumi wa dunia umeendelea kuyumba kama ilivyoeleza katika ukurasa, alivyoainisha katika ukurasa wa 15 aya ya 20 mpaka aya ya 25, aya ya 25 ukurasa wa 18. Lakini Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua madhubuti kabisa na wote tunazijua zimefanya uchumi wetu usiendelee kuyumba. Ukuaji wa uchumi duniani umeonyesha umeshuka kutoka 6.2% mwaka 2021 mpaka 6.4 mwaka 2022. Lakini pamoja na kutetereka kwa uchumi huo duniani, sisi Tanzania tumeweza kujiimarisha, kutekeleza mambo ya msingi kwa ajili ya jamii yetu kama kutengeneza mazingira ya mashule, infrastructure za mashule, zahanati, vituo vya afya, miradi ya maji, barabara, miradi ya umeme na treni ya mwendokasi. Serikali lakini pia imeweza kutoa ruzuku katika maeneo makubwa ya mafuta na mbolea ili kuhimili mfumuko wa bei ambao tuliweza kufanikiwa, kwani mwaka 2022 ulifikia wastani wa asilimia 4.3 kutoka kwenye 2021 asilimia 3.7 ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo hii yote hatua zilizochukuliwa si kazi rahisi, na watu wengine wanaweza kuwa hawayaoni haya au hawayafahamu, lakini wenzetu waliofanya tafiti wa nje huko kama hawa Numbeo, Business Insider Africa imeripoti kuwa katika tafiti yao Tanzania ni moja ya nchi 10 katika Afrika, ni nchi ya 8 ambayo yenye gharama nafuu na ambayo imevutia wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu. Sasa hii si kazi ndogo, ni kazi ambayo Rais Samia ameifanya, na tunaposema anaupiga mwingi, ameifungua Tanzania, ndio tunazungumzia mambo haya. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kuimarisha uchumi wetu na kukuza uchumi wetu, hatuna budi kuendelea kuhakikisha kwamba maisha na gharama za maisha tunaendelea kudhibiti. Ndio kazi inayoifanya serikali yetu mpaka tumefikia hapo tulipofika. Na wote tunafahamu wawekezaji wowote katika nchi zetu hizi wanakuja kukuona nchi ambayo ina gharama nafuu. Sasa kutokana na taarifa mbalimbali pia za Business Insider inasema kwamba Tanzania is becoming fast, ni one of the fast becoming the best investment destination in the world. Hii ndio ripoti ya wenzetu, na hii kwa sababu ya hali inayofanywa na imejidhihirisha katika miradi iliyoandikishwa na TIC katika mwaka 2023 Februari imeongezeka by 128%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha significant potential growth ya uchumi wetu nchini. Kwa hiyo TIC imeorodhesha miradi hii, gharama yake ni milioni dola 339 sawa na zaidi ya bilioni 780 ambayo itaenda kuajiri watu 7,370. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana hii ambayo inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudi nyumbani Namtumbo. Kwanza tunaomba tuishukuru sana serikali. Katika kipindi hiki serikali imeweza kutusaidia sisi zaidi ya bilioni 15 milioni 820 kutekeleza miradi mbalimbali. Katika afya tuliweza kupata bilioni 5 na milioni 318 ambayo tumejenga majengo ya upasuaji katika hospitali ya wilaya, wodi, na tumejenga majengo ya mama ngojea, mochwari katika kipindi hichi tumejenga thamani na jengo la mama na mtoto na wodi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 tulizozipokea. Lakini pia tumejenga zahanati katika kata, tumejenga vituo vya afya katika kata ya Magazini, kata ya Lusewa, kata ya Ligela na miundombinu ya uboreshaji wa maji katika vituo vyetu vya afya. Lakini tumeweza ukamilishaji wa zahanati katika zahanati tumemaliza na kuzijenga Ukiwayuyu, Misufini, Songambele, Naholo, Mhangazi, Luhangano, na tunaendelea na zahanati zingine na Manguli, na Mali, Ulamboni na Chengena.
Katika kipindi hichi chote. Lakini tumepata vifaa tiba vya thamani ya shilingi milioni 758,848,000 katika kipindi hiki. Lakini pia tumeweza kupata katika elimu, serikali imetuletea shilingi bilioni 7 na 564 katika kuendeleza ujenzi. Tumejenga shule ya sekondari ya wasichana kati ya shule 10 zilizojengwa nchini Tanzania, moja iko Namtumbo, tumejenga kwa shilingi bilioni 4 na shule hiyo iko mwishoni kukamilika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuja kuitembelea na kuweka jiwe la msingi katika shule ambayo tumeipa Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School. Tumejenga pia shule ya sekondari kata ya Msisima, lakini vile vile tumejenga madarasa 86 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 720. Lakini vile vile tumeweza kujenga maabara katika shule zetu za sekondari. Lakini maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, maji tumeweza kupata zaidi ya bilioni 2 na milioni 900 katika miradi mbalimbali ambayo tumeweza kukamilisha mradi wa maji Namtumbo mjini. Tumeweka laini mpya ya maji na leo imepunguza adha waliokuwa wanapata wananchi, walikuwa wanapata maji siku 7 mara moja kwenye mgao, lakini leo angalau imepunguza adha hii. Lakini kuna maji Litola Kumbara tumeweza kufanikisha kupata maji, lakini Ruhimbalilo na Ikesi nayo kazi inaendelea. Lakini maji Masuguru nayo milioni 578 kazi imekamilika na maji watu wanakunywa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara tulipata zaidi ya bilioni 2 na milioni 500. Tumeweza kujenga daraja kubwa mto Luwegu. Mto Luwegu unatokea Namtumbo. Kwa hiyo tumejenga pale daraja kubwa ambalo linasaidia sasa hivi wananchi kuvuka katika, lakini tumejenga barabara za vijijini. Fedha yetu tulizipata za TARURA. Ila tunaweza kuiomba serikali, tuna changamoto. Tunaomba kwenye barabara, tuna barabara yetu hii ya Mtwara Pachani kwenda kupita Kilanga, kupita na Mkongo, Lusewa, Magazine mpaka Tunduru. Hii barabara ni ya kiusalama, lakini pia vile vile ina eneo ambalo linakaa watu wengi sana. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ifikirie kuitekeleza ilani ya uchaguzi. Ipo katika ukurasa wa 73, ahadi ya ilani ya uchaguzi wa 2020 2025. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ifanye ifanyavyo iweze kutekeleza ahadi yake ya kujenga kwa kiwango cha lami. Tunashukuru barabara ya kutoka Lumecha kwenda Kitanda mpaka Malinyi iko katika hatua nzuri ambayo ziko katika hatua za manunuzi. Tunaamini kabisa tutaweza kufanikiwa kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo pia changamoto tulionayo ni kilimo. Kilimo tunashukuru sana, mwaka jana tumepata mbolea za ruzuku, lakini mbolea hizi hazikufika katika maeneo ya vijiji vyetu. Tunaomba kama alivyosema leo naibu waziri asubuhi kwenye swali alilouliza Mama Anna Kilango, tunaomba utaratibu wa mwaka huu uende kama walivyopanga, mbolea ziwafikie wakulima na ni mapema. Tunashauri taratibu za manunuzi ya mbolea zianze mwezi huu wa 4 ili mpaka mwezi wa 7 wa 8 mbolea ziwe zishafika nchini, ziwe zimesambaza. Kama kuna changamoto tuweze kuzitatua changamoto hizo kabla ya wakati wa msimu kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana pia serikali yetu isaidie. Sisi tuna changamoto ya kituo cha mabasi katika wilaya ya Namtumbo. Tunaomba sana tufikirie. Hatuna kituo chenye hadhi ya wilaya, lakini vile vile hatuna soko. Sisi ni wakulima, tuna mazao mengi, lakini hatuna soko la mazao Namtumbo. Tunaomba serikali tufikirie katika eneo hili. Hii ni changamoto mojawapo kubwa. Lakini tuna changamoto ya ukarabati ya vituo vya afya kongwe ambavyo vilijengwa miaka ya 70, vitatu, Mkongo, Lusewa na Mputa. Vituo hivi mimi nasema ni kama ni zahanati kwa sababu vijengwa miaka ile, havina upungufu wa majengo na vimechoka sana. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iweze kutusaidia katika eneo hili. Lakini pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwingiliano kati ya wakulima na wafugaji ni changamoto kubwa sana katika eneo letu. Sisi ni wakulima na nchi hii inategemea sana kilimo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali izingatie, ije. Hajawahi kuja toka nimeanza kuzungumza changamoto hizi mpaka watu wamekufa. Hajawahi kuja waziri wa mifugo. Tunaomba waziri wa mifugo aje aone changamoto tuliyokuwa nayo. Mifugo inasumbua sana sisi wakulima, na sisi mvua katika maeneo yetu nchini kuna maeneo yana uhaba wa mvua sasa hivi, lakini kwetu sisi tuna mvua nzuri na sisi ndio ghala la chakula kule. Kwa hiyo ikiingia kulikuwa na mwingiliano wa wakulima na wafugaji, tutashindwa kulima na tutashindwa kuzalisha nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba kuishauri serikali ili kuendeleza uchumi Wa nchi yetu na kuulinda, lazima tuangalie, tuwe na tufocus zaidi kwenye export oriented industrialization ili kusaidia mazao tuweze kuconcentrate kuzalisha mazao tutakayokuwa tunauza nje ya nchi. Tukiwa na mazao na viwanda vinavyozalisha mazao ya kuuza nje ya nchi, itatusaidia kuuza nje kwa sana na kupata foreign exchange. Kutoa mifano ya nchi wenzetu walioendelea ambao tuliokuwa nao katika miaka 60, nchi za Asia pale Tiger, ambao wao miaka ile walianza kuconcentrate kwenye viwanda vya kuzalisha vitu vya kuuza nje. Leo wanauza nje sana na uchumi wao wa Tiger kule umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ushauri wangu huo, naomba sana kukushukuru. Asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Vita.